Hapa leo za huku.
Kujeni.
Si tukujeni, mimi niko sasa. Na shukrani sana ya kujua kunipatia nafasi.
By the way,
Mnataka hapa ama kwa mimi nilikuwa nataka na nduthi.
nduthi ndo kenye imetufanya tukajuana.
Nduthi ndio imefanya ikatuleta hapa pia leo.
Deno, 1.5 liters ile kubwa ni 150.
Yes sir.
Ile kubwa 1.5, yeah.
Ile kubwa. Bosi utatushikia maji mbili, mimi nishike moja. Naomba tu.
Sawa, haina shida.
Shukrani sana. Bosi ametoa maji mbili. Mashukisha tukipiga shughuli yako. Inaweza? Mimi tukiingia la mnizimia ngoma juu ya YouTube. Sawa? Unaweza nyambisha? Elewa. Tunaingia huko sasa. Waragwan waragwan afande Deeno. Wewe. And right now tuko Express Lodge.
Nishapata hiyo expressway shape.
Ushapata. So tunaingia. Hivi na mambo inanyambishwa leo. Wa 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 wa. Sawa, wacha nimwambie anyamazishe. Wacha tu tuingie.
Usipige sana.
Tusipige sana. Sawa. Shukran. Size tu yake. Msipige size tu yake. Awishi Mungu utakuwa unanyambisha hapo. Tusipige sana, sawa? Size msipige. And therefore ni Deeno, tuko in the area. Remember to subscribe, watch our YouTube channel. Tuko Express Lodge. Shughuli kadeila. Niliwaambia Ndefa ni Deeno anakuja kutesa, si ndio? Wewe. Ah, hiyo ile nimefinya wapi? Hivi ndio zinaingia kwenyewe kwenyewe. Tuko na maana G unit hapo hivyo. Courtesy of Express Lodge. Courtesy of Express Lodge. Tumepewa nafasi, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Simu ni mingi hapa zinapiga shughuli. Naomba munipige support. Munipige tu support peke yake. Ndo tupige shughuli kama kawaida, si ndio? Afande Deeno, thank you so much for whoever has been supporting me. Asanteni sana manze kwa kunipiga support. Siachi. Hii shughuli siachi bro. Yeah? Kuna area mboya mboya. Zikuje zikuje zetu zetu. Hello. Nice one, nice one. Nice one, nice one. And therefore ni Deeno. Remember are doing a very nice job. Wacha tujipange tukuje. Maana G unit hapo ndio hiyo anakaa. Alu, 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 alu. Oh, I love it. I'm feeling good, bro. Youth for youth. Wameamua kutokea shughuli ya Afande Deeno na tunafurahia sana. Zitatosha. Ina di area, ina di area. Na maana kroko mwenyewe. Kijana punguza hasira. Ukituguzie guzie.
Karibu ubakwe.
Ah, tuanze camera. Good morning, good evening, good afternoon, whatever the time this video finds you. This is Afande Deeno na leo tuko Express Lodge, courtesy of bazenga yetu pale hivyo anaitwa Mr. Ondimo mwenyewe, si ndio? Ametukaribisha na I'm so happy ametupatia chance. Leo nimeleta wase wa motorbike, mnaitanga Nduthi Gang, Nduthi Serikali, whatever majina utawapatia tu, ni nimeamua kuwaletea kwa platform watu ambiaje ama watuelezaje. Kuna shughuli tu kidogo kidogo zimekuwa zikihappen mtaa, si ndio? Na how much does this really cost kusimamisha senge kama hii na what really inspires them, si ndio? So naomba mkuje hii side ama tuifanye mkue umetulia hapo. Unataka side gani?
Tuingie mahali kuna
Juu shughuli ni ya bike. Juu shughuli ni ya bike. Shukran. Nawapenda.
Ukiwatreat vizuri wanakuwa cooperative, lakini ukiwa cross tuna cross. Ukiwa cross tuna kucross ndio. Napenda hiyo, napenda hiyo, napenda hiyo. Hawa si watu wabaya bana. Watu wazuri hawa, si ndio? So tutakuwa tunaanza na majina venye unajitanga shughuli na shughuli ya kwako. Mtu akitaka majina mingi akuletee msaada kwa nyumba, si ndio? Wewe ukitaka majina yote tuletee msaada kwa nyumba. Sisi tunapenda kusaidiwa sana, si ndio? So tukianza tunaanza na boxer ya bazenga wa kwangu hapa hivi. Doba mtaziba, mtazima. Ni aje champe? Wanakutanga nani?
Jana wa B613.
Naona nduthi mrenga pale umeisuka mapararira, rangi metii. What really inspired you uwekelee shughuli kama hii?
Na hii shughuli tu iko fiti. Unaona bike iko poa.
Nini nakufanyanga like unamkanga unasemaje nataka kuwekelea mapararira? Ni nini ama unakopingi watu?
Eh? Hakuna copy.
Sasa what inspire, what pushes you? Ni nini unaonanga ndio kuja kuleta kwa street?
Inanibamba, inanibamba.
Inakubamba tu hivyo.
Eh.
Imekucost how much kuwekelea nduthi simame mpaka saa hii, na najua labda bado haijafika mwisho. So far imekula kama ngapi?
Bado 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 hiyo si kuongelea kama 30 hivi.
Kadhati.
Eh, chakula mingi.
Bia senge kando.
Eh, hiyo bado.
Mambo na safety kwa barabara unatii kila kitu.
Ah, kila kitu.
Sasa hii inakuanga ni ya kubeba makastoma ama ni shughuli za kwako, ma deliveries, vitu kama hizo?
Eh, ma delivery.
Ma delivery.
Eh.
Unanga wale ma special clients wanapendanga kubebwa na nduthi kama hizi. Unajua kama nganya wanakuanga.
Niko nao, niko nao. Eh, wanakuwa.
Napenda hiyo, napenda hiyo. Chambi sijui amecheza na rangi gani bro? Rangi gani hii?
Hii rangi, hii rangi zikuwa ya nyumba msee.
Nyumba hapa.
Kroko amekuingililia sana.
Hata kila mtu anaona tu hii rangi si ya mbanyu.
Rangi ni ya nyumba hapa.
Eh? Hii si ya mbanyu, eh.
Mbaya mbaya.
Bedhe inakaa fiti.
Rangi iko fine.
Walai. Mbona amekubali?
Hiyo rangi ni rangi imekubali.
Ni ndugu yangu.
You kuinspire ama what inspires you ndo? Hii rangi ulitoa wapi kwanza?
Hii rangi. Mimi kenye naweza ambia mayouth huko nje, mtu kama nilipiga research. Nilienda pale Pinterest, tena IBS siri huko ndo nikapata rangi deadly. Nikaenda kwa msa koroga rangi, nikamwonyesha hivi akanikoroga, akaniambia ni aje? Toka hapa. Enda kwa mtu anakupakia.
Wow, that's good, that's good.
Nikakam hivi.
So lazima ukuwe tu mjanja.
Ama tuko tu mjanja kwa hii street. Na utumie simu yako mzuri, si utumie tu tenje yako.
Hebu rudia hiyo.
Hiyo tenje kuna maidia kibao sana.
Tumia vizuri.
Utumie tu vizuri.
Watu wengi wananyonga sana na hii simu, sijui ndawasaidia aje. So imekucost how much kufikisha hii nduthi mpaka hapa?
So far kama Deeno 40 roughly 40, lakini bado naendelea. Kama mwisho wa mwezi nataka niingize tena nimalizie.
Uongo bana, uongo.
Jana so ngoja, ngoja.
Uongo bana, wewe utadanganya nikiwa hapa bana.
Ngoja ufikiwe.
Hautadanganya nikiwa hapa bwana.
Tungoje mwisho wa mwezi, si utulie. Tulia mshande ingie.
Eh.
Kwani umedanganya El Croco mara mingi sana?
Mimi sijamdanganya, enda najidanganya.
Na mbona
Ngoja ngoja. 40. Ndio tuangalie hiyo 40. Ah, wewe watu si wajinga bwana.
Angalia.
Si yeye ndo anajua maybe
lakini yeye anajua hesabu ya kwake.
Na si ni mimi ndo najua.
Unajua hiyo ni hesabu yake.
Yeye anajua hesabu ya kwake bro.
Hii si rangi ya nyumba.
Hiyo ni hesabu yake.
Na hii si modhokinju.
By the way, talking about Mudhokinjo, mbona uko Umesema si Mudhokinjo.
Hii si modhokinju huko nje.
Ni mkorogo.
Hii si mkorogo.
Fit sana. Naona pale, naona pia gear nini, safety gears unaona umewekelea visafi.
Ilifikwa. Bado Deeno. Hapo hivi niko nje bado.
Bado
Bado hiyo ndo nafanya invest kwanza kabla nisuke hii nduthi tena.
lakini unajaribu.
Unacheki? Lakini najaribu juu safety kwanza ni kwa mzima ndasuka hii kitu, unacheki? Sasa nikiumia manini hizi vitu zote zitasimama. Sasa nataka kwanza ni invest kwa hizo vitu za safety, alafu nikujie bike.
Oh, that's good, that's good, that's good, that's good. Tuko kwa El Croco. Wengi wanajuanga mamba mwenyewe, si ndio?
Mamba huwa siku zote ya kuwakata.
Kijana unakuwa na hasira kama mkundu ya ndovu.
Kuwakata.
Shida ni gani?
Eh, sasa unajua shida ni ati mimi huwezi ni mess nikikuangalia. Na kuzima.
Huwezi kubali.
Aje sasa?
Huwezi kubali El Croco siku moja ukatuna mzee chini hivi msikizane mumalize tu maneno. Ama
Bro, mimi ni msee mmoja understanding mbaya, lakini sasa wewe mwenyewe ukinimistreat bro na kuzima.
ina depend venye unakuja.
Eh, kesi baadaye. Ukipaka sura mavi, kwa nini mimi nitakuja nipenye na wewe meno? Eh,
Ukipaka sura mavi tunakunia.
ukipaka yenye makauka mimi nakuja na ile muharo, nachafua.
Wewe.
Chafua.
Wase wengi wanajua sana hii nduthi yako bro. Manze, kila siku nakujanga tu naamkanga unapata tu umeongezea kitu. Naamka napata huku kumepakwa hivi. Rada.
Bro, mtu hufanya kitu inambamba. Nacheki, mtu bro, hii holder ndio imekuwa hapa.
Hii ni nini?
Ujinga. Unadhani kama hii rangi yako ya nyumba baba.
Ah, haijatoka.
Bro, hii ni kioo.
Haijatoka.
Lakini nikuulizaje?
Mulika hapa. Hii ni kioo baba.
Hisi ni jana. Hisi ni jana na hii ni ya lini?
Hii uko na holder.
Ngoja Kroko. Nikuulizaje rangi yako na yake gani kali? Tuongee ukweli.
Bro, unataka kulinganisha kioo na hii rangi ya nyumba.
Bro.
Mdhokinjo.
Hata haijapigwa clear. Ndio unataka kulinganisha.
Hata si clear.
Lakini kijana anajaribu.
Hii inaitwa matte.
Sikia nikwambie kitu.
Eh? Kuna tofauti ya matte na gloss.
Sikia.
Yako inaitwa gloss.
Sikia.
Sawa?
Bro, sikia hizi gloss ni pal.
Hii ni gloss.
Ma viewers
Hii ni
Lakini
wataamua basi.
pal.
gloss.
Unabishana na nani? Wewe unataka kujua rangi nimepiga kuniliko.
We na rangi ni yake. Kroko na kani kama uko na hasira. Hebu tulia kwanza niongee na Kroko mwanze. Kroko imekukost pesa ngapi kufikisha hapo? Na sikio ukisema za wengine ni uongo.
Sasa bro, kama huyu amesema 40, mimi nitasema nini sasa? Si ni kunyamaza tu.
Awaambie, watajue ndo wajue.
Zi, kama umesema 40, mimi nitasema nini?
Waambie tu
Utasema nini?
Ai.
wajue.
Napenda hiyo.
Mimi siwezi sema uongo.
Wacha viewers pale watatuambia hiyo ndio inaenda kwa pesa ngapi, si ndio? Rasta.
Kings 254 siku zote.
Napenda hiyo.
Tuko hapa na Afande Deeno. Siku zote tuko hapa Expressway Lodge.
Sure.
Tunakuja tujue shughuli mbili tatu hapa hivi.
Tulainishe mambo, si ndio? Jua wanaongea mingi sana.
Tunaonyesha mambo. Nawaambia waache kuongea mingi about mambo ya senge sijui ni ati tuvaa uniform. Unavaa uniform ukiwa kutoka nursery. Sasa hizi ni wazazi, wengine ni wazazi. Mi bado sijakuwa mzazi. Bado nataka tuvaa uniform.
Hii mambo ya uniform hutaki kabisa.
Mi uniform hapana. Mi nitadunga tu hivyo siku zote. Ongelelea mambo ya safety lakini si uniform. Safety itakuwa poa. Uniform hiyo mimi siwezi dunga uniform.
Vijana waingie kidato pale.
Hiyo nimekataa siku zote eh.
Vijana waingie kidato wasomeshwe mambo ya safety.
Hiyo mambo ya safety iko sawa, lakini kwanza kupanga uniform eti ni kama tutakuwa tunaenda assembly. Sasa mtu yote ako na senge ako na uniform aenda assembly. Utapata hapo mamba amedunga tai.
Sio senke, sio senge.
Amevaa uniform amedunga tai. Wewe unaona sema nini wewe?
Senke sio senge. Sawa, ni senke sio senge.
Amesema Senge ni mtu wetu.
Bana, wachana mamba hapa.
Huyu ni mambo leo.
Unajua mamba anafanya correction yenye hajui.
Ehe.
Ana correct kitu hajui. Ni vizuri unasoma vitu kutoka kwangu. Soma kitu kutoka kwangu, furahia saa hii mimi nakusomesha mambo mbili tatu.
Ajue nayo. Napenda hivyo. Napenda hiyo mbaya sana.
Bana.
Na ndugu yako pia umewekelea?
Mimi bado yangu sijasuka, mimi sisukangi nduthi mzee.
Lakini umejaribu.
Bado sijasuka.
Amejaribu nini?
Nimeona hapa na taa mbili.
Uone hizi ni scrap.
Ehe.
Hadi kirefu yako iko na on. Bado sijasuka bike yangu. Lakini naleta mweru very soon.
Very soon.
Very soon nasukanganya mpya.
El Croco atanyamaza.
Groko anacheza chini. Atakuwa ananitafuta tupige interview.
Ehe. Napenda. Tutakuwa tunakuja napiga ma interview na wewe, si ndio? El Croco utakuja?
Interview ama interview?
El Croco show ni yetu. Show ni yetu ndio jamaa kwangu by the way. Hebu tulia kwanza. Mbona unaingilia ma clients wangu?
Bana.
Mbona maana yeye na wadha mno?
Yeye na
Chini chana. Bro. Uko fiti ile itangwa ilikuwa inaitwa hiyo mati.
Most wanted. Ile moja, ile yako si unaitambua?
Most Wanted manze jo. Kutoka ilikuwa ni TRM mpaka kwenyewe.
Kutoka TRM moja kwa moja mpaka Embu.
Napenda. Thank you so much for
Kadere wa so ya nani ya Afande Deeno mwenyewe.
Afande Deno. Life inakupelekaje?
Life siwezi sema ni ngumu na siwezi sema ni rahisi, ni iko katikati. Iko neutral, life ni neutral.
Hakuna complain yenye.
Yeah, as long as unaingia kwa nyumba unapata chakula yako, mnalala, asubuhi unaamkia kazi. Meaning life iko neutral ya.
Kweli kweli napenda. Manze jo, hii nduthi yako you trend all time. Haikosangi kutrend hii nduthi yako. Wakati akina G-Unit wana trend pia unaonanga tu Most Wanted. Ma likes pale mbao na. Nini ilikuinspire ukaiguza hivi graffiti?
Unajua utamu wa bike ukiwa nayo ni uipimp pia zikae kama zingine. Ukiangalia bike ziko hapa, ukiona Afande Deeno ameita bike, kuna zile bike ameita za maana. Zile zenye haziko hapa ni bodaboda.
Zote ni za maana. Mimi sijasema hivyo.
Hakuna hawezi, kuna bike hapo huwezi linganisha na bike zingine.
Boda boda ya maziwa Murang'a.
Lakini zote za maana.
Mbona zile zingine haziko hapa kama ni za maana?
Unajua wasa wananibebanga bure wewe. Utafanya hiyo tumekata hiyo.
Unajua nilikubeba.
Huwezi linganisha migongo na bike.
Exactly.
Zote ni zote. Naona hadi umewekea mafire extinguisher hapa hivi.
Hii fire extinguisher ilisaidia sana pale Naivasha. Nakumbuka Naivasha kuna bike ilikuwa inachomeka.
Ehe.
Hii fire extinguisher ndogo hii ilisaidia pakubwa sana.
Walai.
Niko na evidence kwa karatasi. Niko na evidence.
Si ati ni si mambo na graffiti.
Evidence iko hapa.
Ehe.
Evidence.
Ukaenda ukaokolea champe.
Kila kitu evidence iko hapa.
Reaction.
Niokolea msee.
Ehe.
Juzi tena shauri kuna bike ilikuwa inachomeka, hii fire extinguisher ndogo ikaiokolea.
Ehe. Ehe.
So mimi ni yule msee siachangi mtu kwa shida. Niwe nakujua niwe sikujui.
Ebu reaction ya watu inakuangalia wakiona jamaa wa Senge ametoa hii kitu.
Wengine wanaona ni ufala, wengine wanaona ni urembo, lakini mimi mwenyewe najua sababu.
Hiyo masaa sasa umeitoa unaenda kuzimia mzee moto yake Senge na inawaka.
Wase react aje? Like you don't expect msee wa nduthi pull up kitu kai.
Kuna yule mmoja alinipigia sandi na kuna yule mmoja aliepa hivyo. So after kusaidia mtu siwezi enda kumuitisha
Wacha ujinga.
Wana mambo na
ati don't refund. Naenda na buy ingine juu unatumia once inaisha, naenda una buy ingine unatumia bado.
It's a very nice move. I really love it. I really love it. Asante sana.
Asante sana.
Kroko leo Kroko amepitia hapa.
Elkroko time yako ili.
Usiconcentrate na Groko akiongea.
Kwani amepitia wapi akikuja mtaa?
Unaona nakunywa maji na nini na tabla.
Acheni ujinga, tuko serious. Ni vini?
Ni poa poa mzee.
Ni aje ni aje? Last time ulitokeanga?
Nakumbuka tukiwa pale ni Mara ama ni wapi?
Hapa chini. Thank you, thank you so much manze kukuja tena.
Nilikuwa huko.
Life nakupelekaje?
Si mbaya vile.
Kila mtu anashukuru ile kidogo anapata.
Restrictions ndo mingi pande ya bike we.
Ni venye tu ni ka wave niko sure kataisha. Manze senge kwako pia unakuanga umeipimp design ya kwake.
Si sana, siwezi linganisha na hii crew yangu.
Ah. Unaona hii life ya kwako? Unaona life? Usijilinganishe na msee mwingine, jilinganishe na wewe. You are your own competitor.
Lakini pande yangu iko best, naifurahia.
Thank you. Shukran sana. So far imecost kama mangapi kuifikisha hapo? My dashboard ni nini?
Ni pesa kidogo, around 40 50 hivi. Na haijapigwa rangi.
Za Kenya ama za Uganda?
We, si utulie, ni bike ni yako ama ni yangu?
Bana leo mko na ujinga hivyo. Eh?
Tukipiga hesabu hapa ni mingi.
Bana Si ati nini?
Juu
Hii yako inakuanga ya customers ama ma deliveries?
ni boda boda imeomoka by the way. Hiyo uniform ndo hatuvai. Lakini boda boda mnaweza kuja niwabebe, bado ni kazi.
Kweli wabebe wafikishwe, si ndio? Naona pale pia ma safety gears umezibeba size yake.
Lakini haikuwa serious sana, that's why sijavaa kama huyu ndugu yangu hapa, lakini tunajipangaga kwa rodi vizuri.
Ni kweli kweli, si ndio? Kwa hivyo customer sikuwe na shida ati akikuletea kazi.
Customer hadi tuko na zile zao za kuwapea kuwavae. Sasa watokee kwa wingi.
Watokee watokee. Tuko na maana G unit mwenyewe. Kijana anajashisha mneti.
Kenya One.
Nasikia ati kuna vijana wana complain ati mabibi za watu wanapotea potea from sijui ni Friday.
Mi ni father, mi ni father. Mi ni father. Padri, mi ni padri.
Unasema these are false allegations.
False allegations bana.
Life inakupeleka je, champion?
Life inanipeleka si mbaya na si poa. Tuko tu hapo katikati, tunafukuzana tu nayo hivyo hivyo. Yeah.
Hebu niambie feeling inakuangaje umetokea tu mtaa G unit, G unit, G unit, G unit.
Saa zingine unice lakini bado inakupea, ni kama inakupeana.
Kiplani.
Kiplani.
Napenda hiyo. Senke yako inakuanga one of the most graffited, sijui kizungu, najua moskari kizungu kidogo, but ni kali senke bro.
One of the most
Pimped and trending in East and Central Africa. Manze jo.
Hadi majuu. Si
Hadi majuu. Walai.
hadi west.
Na unasema bado wachi shughuli.
Azi, unajua mi nafanya kitu inanibamba. So siwezi acha saa hii. Sioni nikiacha kitu inanibamba saa hii.
Si sahi.
Ah, si saa hii.
Hii yako inakuanga ya kubeba mamstiri ama ni deliveries ama unapiganga shughuli gani nayo?
Yangu kuanga tu ya madelivery sibebangi, niliacha kubeba. God alisema nisibebe.
God alikataa.
Alikataa. Nilikuwa nabeba.
Napenda.
Lakini
Lakini God akakwambia si ya hiyo shughuli.
akaniambia saa hii usibebe.
Manze. Na sofa inakulisha, inalipa rent, watoto, vitu kaa hizo.
Hapo kwa watoto lakini inalisha.
Iko tu sawa, shughuli iko tu sawa, hakuna complain.
Haya hakuna complain.
Napenda hiyo, napenda hiyo. Ukiangalia hii ni G unit.
G-Unit.
G unit. G. Yaani G gangster. G gang gang. G ah ah. Good vibes forever, si ndio? Alo. Alo.
Along Lilo Neville mwenyewe.
Along lilo. Kabla hata tuanze kuongea waambie kitu.
Mafans tunawapenda, tunawapenda lakini hii wizi punguzeni jo.
Wote wote. By the way, sijui kama umeona video ingine ya kijana mwingine, sijui ni huku tao, I guess ni tao, sijui ni huku tu Nairobi. Kijana tu amenyang'anya mama woria simu. Rahisi.
Na nduthi ng'a, punguza wizi, chapa haso.
Walai.
Crime ilipi.
Kama mi hupiga Bolt kangu nikipata 200 yangu,
Tumia boda, jina boda.
mi boda ni wale wa stage, mi ni ule msee nangoja request pale pale kwa simu, sawa.
Hao ndio wanasemanga gari.
Ehe.
Ikiingia hivi naendea mteja.
Sasa huyu hata nakuanga one man, sinanga umati, sawa. So after nimefikisha client, nipe zangu ni shu. Lakini wizi crime hailipi jo.
Hiyo mnachomanga gari na mnaekea gari
Iba simu yenyewe at your own risk. Ukipatikana unachomwa. Na gari ikigonga mtu pia inachomwa.
Ifai, si ndio?
Haifai, si ndio? Mazee youth msichome magari jo. Punguzeni hizo stuff, mabangi mnatumia kwa rodi, punguza. Kuna wale wana madawa kaveve, sasa kanashika kana tu ile gari imeua mwenzangu, nachoma.
Manze, fai kabisa.
Haifai manze. Mi kwa rodi nakuanga 24/7, huwezi nikosa, naitwa msee wa boda. Pale TikTok ukisearch Neville Rider msee wa boda boda utanipata.
Facebook, YouTube.
Naitwa Neville, YouTube Neville, kila mahali Neville. Unaona aka ka 125 aka ndo kana katanga mamba, kana kata G unit. Sasa mimi ni ule bodyguard wa msee.
Nakuanga hivyo. Napenda na unajitumanga vibaya.
Vibaya sana.
Talking about boda boda mse, kuna kitu ili happen LD. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo nyuma. Nilibebwa juu juu bro.
Hebu tueleze hiyo story.
Hiyo story ni ile ya sewa na kwanza kuanzia saa hii ukiwa fan wa G-Unit kaa pale kando usimkaribie, unapiga picha. Walimkaribia wanashika manduthi nini, mimi nikabebwa chini, G-Unit chini, bike chini. Sasa hadi nashindwa utadu.
Ilikuwa ni movie.
Ni kama movie man. Sina uwezo, lakini G-Unit ashanibuyia bunduki.
Mkashangaa.
Wajaribu round hii.
Sasa wajipange. Walika vijana kama ngapi hivi?
100 bro. 100 pale kwa gate. Sasa vijana 100 watu wawili utadu.
Hakuna.
Sawa, kismat.
Wenzako walitoroka?
Wenzangu
Wenye tulikuwa na wale walitoroka.
watu wetu walienda mbio. Wanatuacha rahani man.
Hebu acha tuongee na G-Unit atueleze hiyo story na explain na tabia zingine za ujinga kama hizo mavijana wanapaswa wachoree, si ndio? G-Unit, kindly tunakuomba tu share with us the story. Ilikuwaje?
Hiyo story haikunibamba. Naweza sema haikunibamba lakini vijana kwanza wachore crime. Hiyo ni kama crime. Unaona?
Si ati ni kama crime, hiyo ni crime.
Hiyo ni crime. Juu hadi walienda na tenje yangu vitu kadhaa, unaona?
Imagine, so unaona zile vitu imemount.
Kwanza silver ya watch ya mkono.
Lakini saa mimi naweza sema nawachia tu Mungu.
Ile bling.
Revenge huko tamu lakini mimi nawachia God.
Manze.
Mimi nawachia God.
Mlifika station mkapiga report vitu kaa hizo?
Ripoti tulipiga. So far sijasikia any mambo ya stenjes unajua. Una report story inaendaenda hivi.
Huko. Hukuamua labda kurudi follow up vitu kaa hizo?
Niliamua niachane tu nishughulike na mambo. Mimi natafuta venye nitapata kichere, unaona. Sasa nikitoka huku masaa ndo sina, nitoke hapa tena naenda LD sijui kutafuta tenje.
Masaa hakuna ya kuwaste.
Acha polisi wafanye kazi yao. Si ndio mimi niendelee na shughuli yangu.
Napenda. Na unajua shughuli kama hiyo vijana walipiga ni shughuli nyingine ya kiufala vibaya sana. Na mimi siwezi tamani mtu amesuka senke yake kama hii, amekupatia nafasi ya kupiga mapicha vitu kama hizo. Uko na right za kukataa? Si ni kweli? Lakini wewe umewapatia chance manzee, wanapiga mapicha wanakukaribia na wanaenda up kufanya shughuli kama hizo. Nilisikia pia bling ilisonga.
Though hizo hazikuwa zangu, zilikuwa za Evanzo. Evanzo more wangu hapo alitokwa bado na yeye mabling. Lakini bado akawachia go. God ndo ulipisha.
Kweli. Manzee napenda.
Tarehe 28 tuko na charity Children's Home pale Bungoma. Bungoma tunaenda. Na tunapita this month tunaenda Bungoma.
28 next month. Ama this 28.
So kuna wase tutafika Bungoma. So wase wote wenye watajitolea kusupport hao watoi, mazee big up sana.
Wakuje.
Sisi ile kidogo tunapatanga, hata kama tuko na watoi, tunapeanga watoi wengine wale waliachwa na mababa na mamama, wanakuanga Children's Home. So sio food tunawapelekea maunga manini. Ukiwa na chochote unaweza contribute tu.
Wafike wasaidie watu.
Ndo tukifika Bungoma yenyewe tunasema yenyewe wase wa nduthi walitoa hii, unaona? So tunajaribu kusafisha ile jina ya wase wa nduthi ni wabaya. Hatukwangi wabaya, sio wote wabaya.
Shukran. Kuna nilisikia Gova walisema wase wa nduthi waanze kuvalia uniform. Sijui what's your view on that?
Sasa kati ya watu wa Sewanduzi, sisi si wa mabodaboda. Sisi ni tembea Team Tembea Kenya.
Bedhenyi mujitaje? Oh, hii team Tembea Kenya.
So about uniform, Hapo nayo ni uongo. Juu sisi kwa barabara unapatikana Sunday pekee. Hizi bike, hizi mboko ziko hapa ni chache zenye zinapiga boda na mingi sio boda. So ikifika hapo kwa uniform, tunapiga boda ama tupigi uniform nayo ni uongo. Kwa about safety, hizi tutavaa safety license hiyo tutatafuta wenye hatuna, lakini ikifikia uniform hatuwezi vaa uniform shule tuvae tena in real life.
Do you think kwani leo umekula nini leo? Do you think wase wa motorbike wanapaswa wapelekwe shule for some classes, safety, riding, mambo na license, insurance, vitu kaa hizo, keeping, yani mambo tu ya road tu?
Hizo ziko acceptable juu mostly some of us tuko kwa magroups hapa. On Sundays huwa tunaenda mafunzo about safety. Tuko na group pale WhatsApp. Kuna Coach Mika, anajiita Coach Mika, hii ndio trainee wetu about safety. So about safety hatuhitaji hata ile ya serikali, si wetu tuko na yetu private, ambapo kila kitu, helmet, hizo magadi zote, full gear ya motorbike tuko sawa hapo. License, wengi wako na license, insurance wengi wako nazo. So hatuko in dark, tuko clean sana. Yeah.
Hii safety gear inatokanga how much, by the way?
Hii ya mkono ni zao.
Thao.
Hii ya mkono. Helmet ni 10K minus camera. So kuna zile zenye sijavaa za 5K, so hivyo hivyo tu.
Yeah.
So mimi ndo nimenunua hizi vitu zote.
Wewe ndio umenunua hizi vitu zote? Vijana mnajituma. I really love it. We, hadi kiatu.
Vijana hizi bike wako na do.
Si ati ni unajua wase wengi wanakuanga na perception ya hao wase wa nduthi hizi motorbike ni kama wengi ni wezi.
Wako na do.
Wacha tuongee tu kweli, wezi wengi udhani wase wa motorbike ni wezi. Sijui unaweza semaje.
Wase wa motorbike maybe 1% out of 100 ndio wezi, lakini 99% vijana hujituma. Wengi hatujaandikwa, lakini tunajituma sana.
Shughuli ni mingi Kuwa mjanja.
Shughuli ni mingi ambapo God mbele, alafu ujanja kidogo unachanganya Mungu mbele, hapo unaendelea tu kushine.
Mimi naambianga youth man, as long as hakuna complain, piga shughuli. Who is the complainant? Si ndio?
Ndio maana tupatikanangi kwa hizi scenes za ajabu ajabu, mara tumesnatch simu, mara nini.
Za kiujinga ujinga.
Ah, tupatikanangi hapo.
Si ndio? El Croco mwenyewe. Manze Mwea watu walisema tulisimamisha soko mzima bana.
Mi nani?
Ai.
Mi nani?
Hii hasira unatoanga wapi kwanza?
Bro, mi nani? Nimekwambia ni aje, mi ukinimess na kuchafua.
Hii hasira inatokanga wapi? Ni mama ama ni mzae?
Si mokoro wangu ni muhumble mbaya, mzae jo msafi, mclean kabisa.
Na mzae. Inaweza kuwa ni shosho basi. Wewe inakaa ni shosho wewe.
Hiyo ni kitu iko kwa damu bda.
Wewe nakaona fanana na nyanyako. Mungu mmoja.
Walai.
Juu kama si hivyo, kama babako ananga visirani, goka hizi kuwa nazo, si ni kweli? Sasa inamaanisha shosho yuko anga mdeadly. So pale Mwea kuna ule askari alijaribu kucheza kiufala manzejo. Accident imefanyika. Manze anajaribu kucheza maflat pale hivyo. Tukafika ile situation tukanyamazisha na mambo ikakuwa fiti. Hebu unaweza ongelea, unaweza semaje kuhusu relationship ya polisi, wase wa nduthi na madereva?
Mi sijui ndasema ni kutu mistreat ama ni kuto to understand. Juu wenyewe ukiangalia generation ya sahii mambanga wanatubeba ufala. Unaona? Mambanga wanatubeba ufala. Si ati wanabeba boda boda ufala. Mostly wanabeba culture ufala. Juu there is no way karau yoyote utaona msee amesuka bike uone tu kama huyo ni mwizi. Unaona? Mtu yoyote mtu anasuka bike kwa fun, unaona? So like mi napenda bike yangu like ikaa clean. Napenda bike yangu ikae venye mimi nataka. So unapata ukisuka bike yako venye unataka, sanse anakuona venye like anakuona. Kitu ya kwanza kama wewe ni msee wa bike, sema msee wa culture. Kitu ya kwanza msee wa culture, there is no way uniambie msee wa culture, msee umesuka bike, umetumia more than 40, 30, 50,000 kusuka bike, alafu ati unaenda kusnatch tenje. Hiyo ni kitu haiwezekani. Bike yenye imesukwa, huwezi niambia bike imesukwa inaweza onekana kila mahali, hiyo bike inaweza piga simu. Hiyo bike haiwezi piga simu. Unaona? Msee mwenye bike yenye haijasukwa, bike iko tu normal. Hiyo ndio bike hupiga simu. Sawa? Naongelea rangi za kampuni. Rangi ya kampuni, sijasema veni. Nimesema rangi ya kampuni.
Ni rangi kwanza peke yake na kwa hiyo kitu umeongelea sana.
So there's no way msee amesuka bike yake hiyo design alafu aenda apige simu na bike yake.
Hiyo ni kitu haiwezekani. Juu msee kitu ya kwanza anajitambua. Msee mwenye anasuka bike ni msee anajitambua.
Yeah. Aya, tuliona ule polisi akijaribu kuepesha ule kadere. Si nimekuwa wazee kwa sini wajakosana, lakini kuna jamaa anajaribu ana aid kuficha huyu mtu.
Bana mimi hiyo shughuli kwanza hiyo time kwanza hao si walinishukishia mbaya. Hiyo sanse alinishukishia mbaya. There is no way msee amegonga kijana, kijana iko hivyo venye kulienda, unaona? Alafu wewe kama sanse badala ukuje uingilie kati yenyewe usimamie haki venye kijana atapata haki yake, wewe unakuja unachukulia jukumu ati ukuje uchukue huyo kijana, huyo dere umwepeshe. Hiyo ni kitu haiwezekani.
Do you think it was according to work service za Kenya?
Zi Kenya, unajua sisi ndio sheria. Au si sheria, sisi ndio sheria.
Wao wana enforce.
Haona so like hao wanafaa wafuate venye sisi tunafaa tunasema. Unaona? Juu sisi wenyewe, juu sasa sisi tungekuwa wabaya, hiyo siku tungechoma hiyo gari. Juu unasikia watu wa culture wanasema, oh, watu wa culture culture haichomi gari. Ongeeni na bodaboda. Sisi si bodaboda. Ambieni Murkomen jo atutoe kwa hiyo list yenye ametuweka hapo ati sijui 47 brothers, sijui culture 47 alianza na Nduthi culture
Aliwataja wote.
Si namba 2.
mzee. Unaona?
Si namba 2.
Nduthi culture 47 brothers. Unadhani 47 brothers wamepiga scene ngapi?
Alafu naona Busia.
Wase wa Busia wamepiga shughuli ngapi? Alafu wanatuweka pale. Sisi tuna ride bikes to have fun. Sawa. Tumesaidia children's homes ngapi?
Mbona waongeleleangi hiyo?
Unaona? The problem is our say government haionangi kitu yoyote mzuri yenye bike amefanya. Lakini ile mbaya. In short, kama venye tulienda mazishi Eldoret. Sawa. Hiyo mazishi walai tulijaribu venye mazishi ilienda na ikaenda clean. Sawa. Hiyo mazishi haikuongelewa. Unakumbuka Kangundo Road? Kila tulienda mazishi tukajitoa tukaenda, lakini ngori ilikuja, mbogi ya G-Unit ilikuja ikachafua mazishi. Sijui culture wakakuja wakachafua mazishi. Sisi hatukuhusika kwa hiyo story. Tukaenda mazishi ya Murang'a. Kulienda venye kulikuwa, sisi hatukuwa pia pale. Zile maskrambo tulikuwa tunapiga pale, wakasema sisi tuliharibu mazishi. Lakini sisi kuvurugwa Eldoret hawaongelei. Hakuna government imeingilia. Unaona?
Wametulia.
Hakuna government imeingilia. Hiyo story imetrend social media kila mahali. Hakuna government imeingilia.
Hata kuna hata polisi mwenyewe, hata komanda wa hiyo area.
Hakuna mtu yoyote ameongelea hiyo story. So unapata like hakuna msee wa bike mwenye ni kama hakuna msee wa bike mwenye anafanyaga kitu mzuri Kenya. Unaona?
Ni kama sasa mbona waongelele hawaoni shughuli ya Children's Home tukienda
Ni kama kuna sisi tunafanyaga tu kitu bad. Tumesaidia children's home ngapi? Na hatuchoki.
Most Wanted pale akizima moto ya mzee, hakuna msee anaongelelea, yeye mwenyewe ndo upload.
Hatuchoki, hatuchoki. Lakini the only thing naweza ambia wasee wa culture. Culture ni sisi kujisafishia sisi wenyewe.
Ni kweli.
Tusingoje mtu atoke huko atusafishie. Juu wenyewe tukingoja tutabana.
Wamesema wase wavalie ma uniform, wase waingie kidato wasome hizi vitu. Unaweza semaje kuhusu hiyo shughuli?
Bro, sasa unajua tukifika sasa story na ma uniform, hapo ni kitu haibambi. Hiyo vako haibambi. Juu sasa there is no way utaniambia stage, sasa Kenya stage ni ngapi?
Mingi sana,
Mingi sana. Na rangi ni ngapi?
mingi sana.
So there is no way utaniambia bro ati pale kuna mbogi ya blue, pale kuna mbogi ya green, pale kuna za yellow. Unaona? Hiyo kwani tuko Uganda? Zi, ni swali tu. Hatuko Uganda, hatuko Tanzania.
Hatuko Uganda.
So mimi hiyo vako ya uniform kwanza ikatwe.
Ehe.
Yeah, juu wenyewe hiyo ni kitu iwezekani.
Do you think wase wengi wa motorbike hufuata sheria za barabara?
Wase wengi wa motorbikes, tuseme si wote, juu sitawatetea.
Nataka tuongee tu kweli.
Si ndio? Unajua ni vizuri kuongea facts.
Hapa ni youth for youth, ni kweli. Ndo unajua usipo rekebisha tuone kama ukibembeleza ni kuharibu nari. Tuongee tu kweli. Na hapa sisi ndo tunakuanga bodi kwa senke. Si pia mimi huendesha senke. Nilikuwa nafanya patrol na senke hizo matime. Unaona? Do you think wase mayouth wengi wanafuatanga sheria za barabara?
Mayouth wengi by the way hawafuati sheria za barabara. Juu kuna wase unapata tu mzee kazi yake tu ni kukimbia.
Manze.
Umeona?
Ati yako behind sasa all the time.
Kazi yake tu ni kukimbia. Kitu cha kwanza, wacha nikurudishe kwa hao wase wenye wamesuka nduthi. Msee mwenye amesuka nduthi, Hizo mapurugushani za kukimbia kimbia hizo kwanza hana. Juu kitu ya kwanza yeye anataka atembee polepole umuone.
Umuone nduthi yake isiguzwe.
A show up bike yake isiguzwe. Juu yeye anajua bike ikiguzwa yeye ndiye anaingia orosho. Unaona? Bike yake ikiguzwa yeye ndiye ataingia mfuko. So hakuna venye atataka hiyo bike iguzwe. Juu ukiuliza msee mwenye ako na bike na ameisuka, kati ya bike na demu atakuambia ni nini anapenda. Walai, si mimi nakuambia ukweli.
Ni kweli.
Huwezi linganisha bike yangu na mgeuzi. Hiyo ni kitu iwezekani.
Haiwezekani.
Demu atakupiga ki heartbreak pale, bike itakupiga heartbreak gani?
Hakuna.
Unatoka kijani uende Wera, ukam kijani upate bike imekubondea, haiwezi.
Imekuongoja actually.
Imetulia tu. Ukiwa na stress zako utaingia highway bro na bike yako umeweka doba kiasi, unachuna ndogo ya ndogo ukikam umerelax.
Medi.
Unaona? So
So unaweza ambiaje hao mayouth advice?
mimi jo mayouth kwanza, kama ni road, kitu ya kwanza ni safety. Helmet. Hata mimi sikuvaaga helmet, lakini siku hizi nayo. Closed shoes manze, usivae opela. Usivalie opela.
Baridi nyingi.
Jacket jo. Sasa piga tu jacket. Kama nimeenda sana piga tu jacket mbili, lakini usivae tena kama zile za wazae. Unapiga jacket 7 kwa mwili buda.
Wewe mwenyewe ni mzito, huwezi jibeba.
Bro. Mpaka sweat inateremka hivi mpaka kwa matako bro.
Walai, kinanuka.
Iwezi. Jo iwezi.
Ni kweli. But they talking about helmet, umesema ulishika helmet juzi juzi.
Bro, bana.
Unakumbuka tukitoka TRM some sijui ni kilometers, accident ya kwanza. Kijana mmoja hapo meno ilivunjika. Do you think angekuwa na safety gears?
Ainge happen hivyo.
Anapenda. Tumekuwa na El Croco mwenyewe. Umesikia venye amekwambia some piece of advice hapo pale hivyo amekupiga kama youth man. Wacha tukuje kwa machambe hapa mwisho mwisho tukimalizia shughuli cause tumeongelea vitu mingi sana na mwenye anasikianga tu wesikia. Kama huwezi fuatilia show unataka kuingia kwa Nduthi culture, utatuacha utaenda utuache, si ndio? Tukimalizia bro man, utawaambiaje?
Mimi ndambia wase wa nini kwanza Murkomen ametu nini sana, ametubeba wana. Sisi hatuibi, sisi hatugongani, si hatuchomi gari. Si walai si na nini support watu na support na children's home. Si hatuna hiyo mambo.
Hiyo shughuli ya Mungu.
Ya shughuli si hatuna.
Naona leo umevalia mpaka ma safety gears. Umesema hii sasa ndio ya
Hii ndio uniform ya culture. Jungle Green kama unacheki pale kiongozi amepiga jungle, mamba, jungle. Sasa tunaweza sema tu hii ndio uniform kwa leo.
Ya mambo inafanana na yako kweli?
Hii ni jungle.
Nilikuwa nadhani utamguza guza juu amekuguza guza lakini hujaelewa, but ni sawa.
Hapana, lakini ni jungle bado.
So mayouth utawaambiaje?
Mimi youth kwanza kenye mimi naweza ambia huko hivyo nje waache pressure. Unajua saizi kuna kale ka pressure, msee amesuka senke yake. Hapo unataka kuwa kama huyo mtu. Na huna mboka, unacheki? Hapo sasa na kulead into pressure, ile pressure ni aje? Acha nini nichape tenje, ni siku ile nduthi ikuwe kali kama msee ama ishinde ule msee. Hiyo ndio kitu naweza naambia mayouth, achore tu kitu inajiita crime, wachore tu.
Napenda.
Alafu ingine ni hapo kwa Murkomen. Walai jo. Hapo na ametukosea kututaja kama magoons ama nini. Si wote wanachoma dinga. Na si wote ati accident imefanyika tunaenda pale kubitika huo nini, huo kadera haiwezi. Hivyo tunaweza ambia wase.
Angalia pia shughuli zile safi tunapiganga za community.
Bana kama children's home, saa zingine pale mtaani pia kuna mashughuli ya moto inawaka tunakimbia pale kurescue, unacheki? Au ni hizo. Au tu negativity na hata si wote tunachoma gari ama hata tunachapa tenje, sisi wote.
Kuna mademu by the way wameingia kwa senke siku hizi wanaendesha nduthi sana. Unaona bu tuongelee hiyo kitu. Sasa ni wengi.
Yeah, walai ni wengi. Unajua saizi senke naweza kuambia aje, kama hizi saizi kuna nduthi za stima.
Eh?
Unajua nduthi ya stima hata mokoro kocha ataendesha. Ukimpatia tu ataendesha. Si kama hii manual itamkoroga juu kuna kushika clutch, kuna kuweka gear, unacheki? Hiyo saa kama madem saizi wako kwa electric bikes.
Hiyo ni kama baiskeli.
Hiyo ndio rahisi. So mimi kenye naweza waambia wapige tu shughuli safi na bidii. Hivyo ndio mimi naweza waambia.
Na safety pia.
Safety pia wapige magiars. Vitu zitakuwa
Hebu piga clock hapo na anadai kuguza hiyo story mbaya.
nani?
Clock unasema aje? Madem siku hizi wamekuwa wengi sana kwa rodi. Nasikia kwanza wanatoka kiuti vibaya sana.
Mademu gani?
Wanawake?
Kuna mademu wanagonya hizi shit ka shit.
Unapata unaendesha.
Wanazigonya. Demu amekukalia hivi kando mzee, anaigonya. Lakini iko tu sawa, bora tu kama safety, kama safety.
Ehe. Bedhi, hata umenikumbusha swali lingine nilikuwa nataka kuuliza tukiendelea tu. About hizo ma styles ni nini? Unajua talents ni mingi, ni mingi sana.
Ni mingi sana. Lakini sasa kitu mimi nilikuwa nataka kuongelea sana ni history ya Murkomen.
Na ehe.
Murkomen ndio tuseme ametukosea walai, amediss. Sawa, amediss. Juu yenyewe Kenya bikers ni wengi. Na hawa bikers, kuna bikers na kuna bodaboda. Bodaboda ni wale wenye wanaamkaga ngware, wanapiga shughuli yao ya bike, jioni wanarudi mtaa. Sawa. Bikers kuna wale wasi anajua bike yake ni ya kumpeleka mboka, kumrudisha mtaa. Ikifika kama Sunday tunajiorganize venye tunaendaga trips ama tunaenda children's home, tunapiga shughuli yetu safi, tunarudi mtaa. Unaona? So unapata mtu ako kwa social media anasema ati mimi ni chairman wa bodaboda zote Nairobi mzima. Na hiyo bodaboda wame include mpaka sisi. Mimi simjui. Unaona?
Ni ukweli?
Mimi simjui.
Ni ukweli?
So tuwekane sawa, tuwekane sawa. Unaona? Kama kuna time fulani kuna boda boda sijui ni chairman, mimi simjui by the way. Ameshasema tu yo, acha achane naye. Kuna wazee ni kama tuseme ni wazee, sijui tuseme aje. Wako tao CBD. Ati bike ya kijana akiingia tao imesukwa au ndo wanaishika wanaitia kanjo. Hiyo vako ibambi.
Sasa Jiana, kwani kuna makosa yote umefanya?
Si ndio nakwambia hiyo vako ibambi. Juu sasa wewe huyu kijana ametoka all the way mali ametoka. Umekuja umemshikia bike. Imeenda kwa kanjo. Wewe umefaidika na nini? Huyu jamaa hajabeba. Na hata akibeba, Kenya ni yetu.
Ajaiba.
Kenya ni yetu.
Ajaiba.
Hajaiba, kijana anajitafutia venye anajitafutia.
Hakuna complain yoyote mzee.
Hakuna complain yoyote. Kijana anajitafutia.
Hiyo sijasikia hiyo.
Kila mtu anatafuta kile, kila mtu anatafuta kile ateka kwa tumbo ama kitu ataenda nayo home. So ukidhulumu msee, unadhani atabambika?
Uchi ya mundu huyu. Aonangi mkienda children's home?
Wewe unataka kuniambia ni boda mgani tao ushaisikia ati wamepanga safari wanaenda kusaidia mahali?
Anaku.
Hakuna.
Turudi kwa uchi ya mundu kwanza. Anasema nduthi ukifika tu tao umebeba hujabeba inashikwa. Haya ni chairman wa nduthi zote, tuseme tu hivyo, acha tuweke tu hivyo. Na mbona je itokea shughuli ya watoto tukienda?
Exactly.
Ndio hata tumjue. Hata tumjue ama mnasemaje?
Mimi naweza tamani tujue hao watu sana. Alafu kitu kingine, government. Government, sawa. Mwache kutushikanisha pia nyinyi. Juu wenyewe sema kuna riders, venye nimesema kuna riders na kuna bodaboda. Tuitane hao viongozi wote tukae chini. Tujue huyu ni kiongozi wa rider, huyu ni kiongozi wa bodaboda. Juu hii story ya kushikanisha hao watu wote haibambi. Juu asijawahi pata scene ati mtu wa culture, tunaongelea sasa culture, si bodaboda. Hakuna hatujawahi patana na mtu wa culture ati scene ya culture imechoma gari. Hiyo ni kitu haijawahi fanyika. Yenye imechoma Luanda, sijui ni Luanda ama ni Vihiga. Bodaboda. Si ndio?
Nasikia walichoma yao.
Lakini ya kina nani? Bodaboda. Sawa. Jogoo Road, bodaboda. Outer Ring Road, bodaboda.
Wazee wa boda boda.
Culture wase wengi si hupatikana Sunday.
Ehe. Eh.
Wase hushinda mboka, si hupatikana Sunday. So unapata ngori yote hii kujia nani?
Ehe.
Wase wa culture. Aya, ni sawa. Wamesema tuvae uniform. Kila mtu akuwe na kadi ya stage. Kila mtu like akuwe na inaitwa nini? Good conduct. Kuna wase wengi wamereform. Sawa. So itakuwa mimi nikidhani inaweza kuwa hard kupata hizo ma good conduct. So msee kama huyo na ako na bike amereform, aanze kuzungushwa, italeta nini?
Aanze kuzungushwa. Manze naelewa.
So itafanya tena vijana tena warudi kwa shughuli yenye waliku.
Walikuwa.
Juu sasa kama utakikwa niko bike, utadu.
Ni ukweli.
Utafanya nini ndio upate kichele? Hauwezi shinda ukijisunda juu ya masanse. Hiyo ni shughuli itaweza. Mimi sasa kama mimi si boda.
Ameshasema hata
Unataka kuniambia mimi kadi ya boda nitafanyia nini?
Itakusaidia na hiyo kadi ni do, si ndio?
Itanisaidia na what? Itanisaidia na nini?
Juu hapo wewe lazima uende ulipe stage, kitu ya kwanza. Lazima uende ulipe stage. Hiyo ni do. Na stage saa hii mingi 30, 20 kwenda juu. Unataka uniambie hizo pesa unatoa wapi?
20K.
Mimi nikuje nilipie stage wakati sitakuja kusimama stage.
Tao kusimamisha nduthi ni chwani kuendelea.
Hiyo ni kitu iwezekani.
Eh?
Hiyo ni kitu iwezekani. So
Hiyo pesa ilipangwa ya?
Seriously.
Hiyo stage inasaidianga nini hiyo do?
sasa unless tutafute watu wa stage tuwaulize.
Yaani
Eh?
unatoka area unakuja hapo sasa ndo station yako ya mboga, unacheki.
Sasa sio nakuulizaje? Hiyo do.
Nielezee kidogo story ya
Hebu kuja. Hebu kuja utuelezee.
Boda boda kuja hapo.
Nasikia kuna do inatoleangwa ya rotejo na to understand tu inatoleangwa mtu akikuwa mgonjwa mna support, mtu akiwa na rasho mna support, ama inakuanga ya?
stage. Oh, sasa hiyo ndo ya stage inakuanga hivi. Kuna stages watu wale ma big fish washanunua. So vijana wanajitumanga. Per day kijana unasikia analipa 3 chwani. Juu stage nilikuanga ilikuwa Handas Kasarani. Mtu behind me mwenye ame on hiyo stage. So unamlipa 3 chwani per day. Ukikosa unavurugwa unaenda mtaa, sawa. So hao vijana hupitia changamoto bro. Mi nimebeba na nilikuwa nalipa 350 a day. Like one year ni pesa ngapi?
Ni sawa, hata kama ni bob ulikuwa unatoa. Ni ya nini do? Nataka ku understand.
Do ni mwenye alinunua stage, hata anasikia stage ni ya mtu.
Sasa ukikuwa mgonjwa itakuja kukusaidia hii do.
Shimo sasa. Ikikuwa mgonjwa ni wenzako atakuchangia tu at that moment.
Si ile do.
Sio ile do, ile savings hakuna hapo bro.
Sio savings, ni kitu nalipa.
Tu ufanye kazi hapo unalipia.
3 chwani yenye unalipia hapo 350 per day.
Na mtu akikufa.
Huyo mtu akikufa, si stage inarudi kwa machairman tena wanauzia mtu mwingine. So tuseme wewe umekuja kununua stage ni kama shares. So after umenunua utakuwa unalipwa na rider, sawa, a day. Na akikosa anatolewa hapo, sawa. So vijana uvumilia bro.
Kitu kingine.
Umenipata?
Sitaki kuongea vibaya nikujiwe.
Alafu angalie mambo ya foreigner pale town.
Umenipata?
Maforena. Maforena sio wanabeba.
Wengi sana.
Kuweka hii kitu hapa.
Ni mic sio kitu.
Akauliza uone mundu wake kwa banga igia kindu kiba.
Umezoea vitu mpaka uone tu kila kitu ni kitu. Wewe ndo kuna
Kino cha.
Nataka tuangalie mambo ya foreigners. Unaona wa Burundi? Burundi wamejaa pale town. Wa TZ wanabebea hapo, lakini si Mkenya. Huwezi ingia town ufanye shughuli hapo. Unaingia ukamatwe. Kumbuka sisi tuko na license insurance, ndio? Wale watu wanatoa wapi documents hawana, lakini sisi tuko na kila kitu. Na hatuwezi fanya kazi town kwa nini? Kwa access town inakuwa shida, lakini foreigner wamejaa.
Umekuwa mtaa for how long?
Mtaa mimi nimekaa sana.
Wow. Uko CBD.
Sibidi ma foreigners. Foreigners mimi nimewapata huko.
Wanakuja wakipita.
Hata wakikuja sasa wanaingia huko ma foreigners town.
Na wao.
Na polisi hawashughuliki na foreigners, wanashughulika na sisi wa Kenya.
Sasa mbona sasa?
Si hatuna amani na tuko kwa nchi yetu.
Sawa.
Hiyo ni ufala. So ulikuwa unamalizia?
Umesahau.
Hii mambo ya do. Ilikuwa mambo ya do.
Sawa. Hata si do. Nilikuwa niongeleshe story na government. Juu saa hii history ya uniform na sijui nini nini zenye wametaja hazitabamba. Kuna groups mingi za bikers Kenya. Kuna group mingi za bikers Kenya. Wewe hebu nifungulie kamera.
Tunakusaidia.
Sasa unaharibu content.
Itaanza tu.
Iko tu sawa. Sisi tunaangalianga hivyo roho. Si hakuna mtu tumetusi.
Shika.
Kama ni Ruto tunampenda aende tuta.
Wataamua. Hapo sijui.
Watamu, watamu.
So nilikuwa nasema Kenya kuna group mingi za bikers. Hii story yenye wanasema ati sijui uniform, sijui nini, haitabamba. Haitabamba. So kitu wanaweza sema wachukue kila group ya bikers wachukue registration details zao unapata kila group mtu ako na details za members wote. Umeona? Kama Team Tembea Kenya Riders tuko na cert na tuko na kila kitu. Niko na jina zote za members. Kuna members card, kuna ID cards. Sawa? ID card iko hapa. Kama hii ni ID card. Kama wewe hauna hii, wewe si member wa Team Tembea Kenya Riders. Unaona? So unapata There is no way utashika mtu mahali aseme yeye ni member na hana ID. Unaona? Hiyo ni uongo. Na pia itakuwa rahisi kureach kama wewe ni member, itakuwa easy ukipatikana na ngori yoyote wa reach chairman ama leader yoyote at least kwa kukuverify. Hiyo itakuwa poa. Lakini kusema story ya my uniform, bro, Kenya itachafuka vibaya sana. Vibaya sana.
Inabo, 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 inabo. We had a very wonderful show. What a show, what a show, what a show. We had with our people here, my youth kutoka some different parts of Nairobi. Yeah. Imekuwa show safi sana pale hivyo na Afande Deeno, Jinit amekueria, Mamba amekueria, Vanzo amekueria, Most Wanted amekueria, Wakwito Musi Munene kwa kitu alikueria. And I really love the support these guys are really giving me. Sindio? Remember to watch and subscribe to my YouTube channel, Afande Deeno, for some hot and sizzling stories manzejo, si ndio?